Nitoe maelekezo sasa. Injinia mkuu wa idara ya ujenzi uko hapa, tafadhali sana naomba wasimamie wakandarasi wa Sichuan kwenye ujenzi wao wa barabara zote ambazo zinaendelea ndani ya halmashauri ya manispaa ya Kahama. Ujenzi wao usilete adha kwa wananchi. Tumepita tumeona kuna eneo moja wamechimba, na katika kipindi hichi ambacho wamechimba na wanaendelea na ujenzi, kuna maeneo ambayo yameenda kuwa adha kwa wananchi. Sasa barabara hizi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan anataka barabara hizi ziende kusaidia wananchi. Wananchi hawa katika operation hii ya kujenga barabara wakianza kulia inakuwa ni changamoto. Tunakuwa hatujaweza kufikisha au kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwa kiwango ambacho tunatakiwa. Kwa hiyo naomba sana warudi site, maeneo ambayo kwa namna moja ama nyingine ujenzi na ukarabati unaendelea, basi waangalie namna gani ambavyo maji hayasimami. Barabara zote za ndani ya wilaya yetu hii na hususan manispaa ya Kahama, na injinia wa TANROADS na TARURA huko hapa, injinia wa manispaa huko hapa, kwa kweli hatuhitaji kuona maji yanakaa, tunataka maji yatoke. Kwa hiyo mtaangalia ni namna gani ambayo mnaenda kuhakikisha kwamba maji hayasimami ndani ya manispaa ya Kahama, maji yatoke, matokeo yaongezeke ili maji yasiweze kuwepo. Lakini pia kikubwa na cha mwisho ni kuendelea kuhamasishana na wenzetu wa idara ya ujenzi kufanya ufuatiliaji wa vibali vya ujenzi na maeneo ambayo wananchi wanajenga. Changamoto ya Kahama 75% ni ujenzi holela, 25% ndio miundombinu, 75% ni ujenzi holela. Wananchi kutokuzingatia maeneo sahihi na ujenzi sahihi. Maeneo yote ambayo yamekutana na changamoto hizi za mvua, tukitoa 25% ambayo imesababishwa na miundombinu hafifu au maeneo ambayo hakuna miundombinu sahihi, changamoto ni ujenzi holela. Watu wamejenga kwenye mitaro, watu wamefuata matokeo ya maji ambayo ni changamoto. Kwa hiyo la kwanza ni tuweze kumitigate, tutafute njia sahihi ya kupunguza na kuzuia na kumaliza kabisa hii changamoto. Kusiwe na ujenzi kabisa kwenye maeneo ambayo sio sahihi, la kwanza. Lakini la pili, kwa wale ambao tayari wameshajenga, na tulikuwa tunawaambia leo, nikasema sasa mtu amejibana, uchumi wake ni wa chini au wa kati, amejenga nyumba yake ya kati au nzuri, lakini kwenye eneo ambalo sio sahihi. Wakati mwingine unajisikia vibaya kusema kwamba labda avunjiwe, unaona. Lakini tuangalie namna sahihi ya kuweza kuwapa ushauri wa kitaalamu wa namna ya kuweza sasa kulinda na kukinga yale maeneo yao. Kuna utaalamu wa kuhakikisha sasa wale ambao wamesogelea maeneo ya mito, mito inavyoendelea kulika, tuone namna gani ambavyo engineer unaweza ukashauri, kwa sababu kwa hali iliyopo na wao kuwa kwenye maeneo yale ambayo sasa ni ya mita na mapitio ya maji, itaendelea kulika, iko siku sasa ukuta utaanguka, mwishowe nyumba inafikiwa. Kwa hiyo tuone namna gani ya kwenda kuwasaidia. Lakini kuna wale ambao wamejenga kwenye majaruba kabisa. Hiyo ni changamoto kubwa. Nyumba iko mbele, nyuma kuna jaruba. Na ukiwa na nyumba mbele, nyuma ukiweka jaruba, jaruba lako la nyuma ndio umemwekea mwenzako jaruba mbele ya nyumba yake, kwa sababu nyuma ya nyumba yako kuna nyumba nyingine. Kwa hiyo ukiweka jaruba nyuma, jirani yako ndio umemwekea jaruba mbele. TARURA hili ni la kwenu. Kuna barabara ambazo hazina mitaro kabisa Kahama. Na changamoto ni nini? Barabara zinachakaa, zinaharibika. Sasa mamilioni ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais analeta, tunaenda kujenga barabara za kisasa nzuri. Kama barabara haina mtaro na ni water prone area, hali itaanza kulika tu. Kwa naomba kutokana na mazingira ya wilaya ya Kahama, manispaa ya Kahama, mitaro iwe kipaumbele kwa TARURA.
Mimi pia napenda kuungana na wenzangu kuhakikisha kwamba wenzetu wa idara ya ardhi, mipango miji na mazingira Kuanzia kesho tunayo timu ya ukaguzi wa vibali vya ujenzi kuweza kupita haya maeneo ya Malunga kuweza kuhakikisha wale wananchi wote ambao wanafanya uendelezaji katika maeneo yale wanafanya uendelezaji kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizopo. Kanuni zetu za uendelezaji mjini, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinahitaji mwananchi kabla ya kuanza uendelezaji wake, hata kama amepata kibali cha ujenzi, siku 7 kabla atoe notice ya kuanza ujenzi wake, ili wataalamu waweze kufika na kumuonesha maeneo gani ya kufanya setting ya msingi wa jengo lake. Tumeshuhudia mwananchi mmoja ambaye ni mwalimu amesogeza ukuta pembeni kabisa na mkondo wa maji, jambo ambalo pia linahatarisha usalama wake, maana jinsi maji yanavyozidi kuonyesha na mmomonyoko udongo, ukuta unaweza kuangukia nyumba na kuleta maafa pia pamoja na kusababisha hasara. Hiyo kama haitoshi, pia tumegundua kuna baadhi ya maeneo ambayo miundombinu yake ni ya muda mrefu, kwa ile mitaro kidogo ni membamba, lakini wananchi kutokana na kutokufanya usafi zile taka zinajirundika chini ya mitaro. Kwa hiyo maji yanapokuwa yanapita ya mvua, ule mtaro unaziba, maji yanalazimika kupita juu ya barabara na hivyo kuleta athari ya kuingia katika makazi ya watu. Kwa hiyo swala la usafi katika mitaro ni moja kati ya sehemu muhimu ya kutusaidia kwa kipindi hichi ambako mitaro yetu bado ni midogo, inapotokea mvua inanyesha, maji yaweze kupita kwa urahisi, yasilete athari kwa wananchi. Kitu kingine ni kama ambavyo kwa umeshauri, tumepokea ushauri wako, kwa kuwa tunaye mkandarasi wa hii miradi ya TACTIC na yuko site na ana vifaa, tunaweza kuongea naye kimahusiano akatusaidia mitambo kipindi kile ambako haitumii kuweza kurekebisha maeneo korofi kama ambavyo mwananchi alisuggest katika ule mtaro mkubwa wa Shuru Magobeko, kama kuna eneo moja lina kifusi limeotota pia majani, mtambo ukifika pale ukakwangua ile sehemu ambayo ni finyu, maji yanapanda, maji yanaweza yakapita vizuri kuendelea mbele ambako mtaro ni mpana.
Kuna mambo ya kiafya. Kipindi cha mvua watu wengi wanaachilia vyoo vyao, na sisi maji ndio sehemu ndio kazini kwetu. Kwa hiyo unakuta mazingira ni machafu, lakini inabidi ufanye kazi eneo hilo. Lakini wakati mwingine nyie mkiwepo watu afya, mnaweza mkawazuia wale watu wasiendelee kufanya vile, na sisi tuendelee kufanya kazi katika ufanisi fulani ambao ni mzuri. Lakini la kuongezea lingine ni tumetembea maeneo, nafikiri nimeongea hata na afisa mazingira hapo kwamba kwa nini tusiidentify haya maeneo, tukayajua maeneo ambayo ni hatarishi, tukayabiko ni hata tukayajulisha hata kwa maandishi kwamba maeneo fulani aidha ni Malunga, ni wapi na wapi, tukayatambua na tukayaandikia kwamba haya maeneo yasijengwe sasa hivi, na kama atajengwa ajengwe kwa utaratibu fulani. Hapo kidogo tutazuia watu wasiendelee, na kama kuna watu wameshajenga tuwajue. Mwisho wa siku wataendelea kujenga, ni kama wale sasa ambao wamejenga, wameshajenga fence, mwisho wa siku hatuwezi kuwatoa, lakini tukiwatambua sasa hivi waliopo na maeneo ambayo hayajajengwa yakatambuliwa, itakuwa rahisi sisi kuyazuia yasiendelee kujengwa, na akijengwa yajengwe kwenye utaratibu ambao unatambulika.
Kwa majina naitwa Abia Edward Nelson. Kuanzia jana maji yalipokuja yaliingia ndani, yalipoingia ndani yameathiri vitu vyote vya ndani. Nimwangalie, ndani vitu vimeharibika, mpaka unga hatuna, unga ulienda ndani, magodoro yameroana, maana maji mimi ndani yalikuwa yananifika humo kiunoni. Kwa hiyo ile jana tukatoka nje tukawa tunaambizana hapa na majirani tunahitaji msaada kuhusu huo ukuta. Lakini tunashukuru Mungu, serikali ilitusaidia. Kwa mpaka sasa hivi tunaendelea na usafi, ndio hivi tulivyo.
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.